Mbunge wa Kisumu Central.
Uko njaa, siongee na nguvu hapa kwanza niongee ile namba yako.
Kwa majina ni Msando Jobson, mbunge wa Kisumu Central. Mada ni moja, party loyalty. Party loyalty and public influence. It has costed good leaders because majority of people hawaangaliangi good leadership, wanaangalianga personal influence. Personal influence inatokana na party leader anakuja anasema mchague so and so because he is loyal to the party, and that is why tunachagua wrong leaders. Si tunaelewana? Kama ODM kuna jamaa alikuwa anaitwa Nyakwar Nyakwamba, very loyal to the party, was very loyal to the party leader. And because of Nyakwar Nyakwamba and Nyong'o walikuwa very loyal to the party leaders, Luo Nyanza tulikuwa tunapata rogue leaders. True or false?
Watu wa leo true.
So sometimes party loyalty ni mzuri, but party loyalty inatupatia uongozi duni. Ndio maana tunasema kama we ni mwananchi mwenye anajielewa na anaelewa chenye anataka, it is high time mwenye unataka kuweka uongozini lazima akuwe leader, asikuwe loyal to the party.
Very nice point.
Number two, there is jana kulikuwa na hii mkwaruzano kati ya Babu Owino na Peter Opondo Kaluma. Peter Opondo Kaluma is a party loyalty.
Yes.
Babu Owino is a good leader.
Plainly. Kwani unudwaro tulia bro, tulia baba, tulia.
Mimi sijama. Sometimes tuongeange ukweli, alafu ndio hapa tunakuja kujifunza. So jana nilikuwa naona Opondo Kaluma na Babu Owino. Babu Owino is a leader. Opondo Kaluma is a sycophant Ya chama, though he is also a leader in his capacity.
Ya chama.
Si ndio? But we must distinguish jukumu letu kama wananchi. Ukienda kuchagua MP, unaenda kuchagua party lead, party influencer or a leader. We must differentiate this thing. Party leadership imecost Otieno Dalmas was a good leader. It costed Raphael Tuju, was a very good leader in Luo Nyanza. It costed nani, deputy governor wa current deputy governor wa Siaya anaitwa Oduol, a very nice leader, but because he's not loyal to the party, it costed Oyugi Magwanga. Today he is the deputy governor of Homa Bay. He's a good leader. Opondo, ukileta Magwanga on board, umwambie nipe blueprint yako na ulete Gladys wangu mpatie blueprint yako, Oyugi atachukua asubuhi.
Kabisa. Makofi, makofi kwa deputy governor.
But because tuko na party yetu inaleta uongozi mbaya katika nchi yetu ya Kenya. And that is why ukienda Uluyani utapata kila boma iko na party, kila boma iko na party, na hakuna leader mwenye anapigania Waluhya. Leader mwenye anaweza pigania Waluhya ni George Natembeya peke yake because ako na party yake.
Ongea mbunge. Mheshimiwa Spika, tunaomba uongeze muda kidogo.
Asante, asante.
Amesema ametosheka.